Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18 TV. Leo tupo kwenye mwendelezo pia wa kuchambua majina, tabia za watu na namna ambavyo walivyo. Kumbukeni kwamba kuna majina mengi tumeyachambua, lakini kuna ambayo pia hatujayachambua. Lakini pia kuna mwendelezo wa tabia, ushirika, watu wanaofaa kwenye ushirika na ambao hawafai, lakini pia na tabia zao. Kwa hiyo leo tunaongelea herufi, watu wenye wanaoanza na herufi A, E, I, O na U. Hawa ni watu ambao wako kwenye kundi la moto. Kwa hiyo hawa watu, cha kwanza ni watu ambao wanaingia sehemu yoyote, kwa maana ya kwamba ni muhimu kwenye jamii. Lakini pia ni watu ambao kidogo wana ubinafsi. Lakini kwa maana ya kwamba wanapenda mambo yao yawe ya kwao binafsi. Hawana nia mbaya, hapana. Lakini ni watu ukiwatazama pia ni kama wana kiburi. Lakini si kweli, ni kwa sababu hawapendi kukarahishwa, kwamba ukishawaeleza jambo wao wanajua nini wafanye. Kwa hiyo unapowaeleza na kuwaeleza wanaona kama unawakera. Kwa hiyo kiburi chao kiko katika mfumo huo. Lakini ni watu ambao wanapenda utulivu, kukaa sehemu moja, na ni watu wenye utulivu sana. Lakini ni watu ambao pia wana changamoto za maumivu ya kichwa na macho. Baadhi yao pia wanakuwa na changamoto za maradhi ya macho. Lakini ni watu ambao pia wana maumivu na changamoto za moyo. Kuna kipindi moyo unakuwa unauma na baadaye unaondoka. Lakini pia vichwa muda mwingine vinauma na vinakuwa kawaida. Lakini pia hawa ni watu ambao pia wana changamoto za maumivu ya miguu. Umeona, na ni watu ambao baadhi yao wanaweza pia Mungu akawabariki watoto wengi sana kwa namna ambavyo walivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuongea kulingana na namna ambavyo walivyo hawa watu. Lakini ni watu wakarimu, ni watu wanaopenda watu, lakini pia ni watu kama tulivyosema wana ubinafsi kidogo, na ni watu wenye maono makubwa. Watu wana ndoto na wanafikiria sana mambo makubwa zaidi. Lakini ni watu ambao katika usomaji wao, wakati wanaanza kusoma wanakuwa wagumu sana kuelewa. Yaani ni wazito mno wa kuelewa mambo. Lakini bahati nzuri ni kwamba wakishaelewa hawasahau. Kwa hiyo ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuhifadhi mambo. Lakini ni watu ambao yani hata jambo ambalo pengine walilielewa kipindi wana miaka mitatu minne, mpaka leo wakiwa pengine labda wana umri mkubwa wanakuwa wanakumbuka. Kwa hiyo ni watu ambao ni wazito kuelewa, lakini wakishaelewa hawasahau. Lakini hawa pia ni watu wenye ndoto nyingi sana mbaya. Yaani ni watu wenye ndoto nyingi mbaya na ni watu wenye usingizi mwingi sana. Tunawashauri pia wawe wanapenda kunywa maji sana. Wawe wanapenda kunywa maji mara kwa mara ili kufanya oksijeni iwe nyingi zaidi kwenye damu na kuwafanya maumivu hayo ya vichwa na moyo viweze kupungua kidogo. Kwa hiyo kwa leo tumezungumzia herufi A, E, I, O, U. Lakini usisahau kusubscribe hapo YouTube channel yetu hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.